Time nyingine tena tunakutana hapa hapa SNS. Of course mchongo mzima ni IG Life. You already know, mimi naitwa Creez Favors.
Yes, niite Esco, lakini nasema siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Nipo na ndugu yangu hapa bwana, kuaje kwanza?
Uko poa kwanza?
Naona kama vile una furaha kinoma, vipi? Nini sita mafanikio?
Mafanikio ya nini mzee baba? Furaha zinakuja tu sometimes automatic, lakini kutokana na situation ya life inavyoendelea, ile cycle inavyoendelea inafanya watu wawe happy sometimes.
Kijana wako amefaulu? Kijana wako ambaye darasa la 7 yule, maana matokeo yametoka juzi.
Acha kunitoa pepe bwana, ni IG Life tumekutana tena. Mimi naitwa Creez Favors, niko na Esco. Esco, kwanza before tuanze chochote, naomba utoe shout out kwa wale watu ambao wanakuwa wanafuatilia IG wakati wowote hapa SNS.
Yes, tuko na watu wengi sana ambao ni wanafamilia wa IG, kila siku wanatoa comment zao, lakini pia wana support show kila siku yani. Ninao wengi Chris, lakini wachache ambao napitia ambao watawakilisha wengine. Tuna Zero Hero, lakini pia kuna Mwajuma, kuna Aisha, kina Fatma, Jacqueline Kombe, Zainabu na wengine wengi ambao wanakuwa na support show, lakini pia ni wanafamilia ambao damu yani. Mashabiki mnazi, unajua shabiki mnazi ni upi?
Yoyo.
Tayari kufa kwa ajili ya kitu fulani.
Eh?
Kwa hiyo wako na sisi kila siku ya.
Safi, lakini kuna Kulthum vile vile nimeona ni mtu ambaye waga anatembea sana kwenye posti za IG.
Kuluthumu, ya ni mtu pia ambaye yupo karibu na sisi. Yeah.
Safi, back to the show Esco, leo nadhani kwenye IG kama unavyokumbuka IG iliyopita tulizungumza vitu fulani kidogo vya moto sana.
Yeah.
Watu wengine walienjoy, wenye mapovu walimind, ikawa hivyo, au sio bwana? By the way, leo tumeleta tena, tumefanya side B. Tulitoka na side A last time, right now tumekuja na side B ya kile tulichokifanya last time, au sio bwana?
Yeah.
Esco
By the way, watu wengi sana walitoa maoni yao kwamba leo tuwaletee upande wa shilingi wa topic ambayo ilipita. Kwa hiyo leo tumewaletea top 10 ya mastaa ambao wanapoa sana povu kupitia Instagram.
wanatolea mapovu yani.
Wanatolewa sana mapovu. So tunao na kwanza nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza, na nitakutajia, cha msingi ni kubaki na sisi tu mwanzo mpaka mwisho wa show.
Safi, kama unafahamu IG Life kazi yetu sisi ni kuzungumzia sana maisha ya Instagram and of course miongoni mwa vitu ambavyo vina trend sana ndo waga tunavigusa sana hapa. So sometimes tunaibua tu mada whether ni chochote kile, lakini as long as kinahusu Instagram basi tunaweza kukizungumzia kabisa vizuri kwenye IG Live. So tuko na top 10 ya mastaa ambao wanatolewa sana mapovu kwenye posti zao. Wamekuwa na utaratibu huo. Hawezi kapita mwezi hajakutana na balaa kwa kukutana na whether mashabiki wakamshambulia and all the stuff. Au sio bwana? Esco, twende namba 10 kwanza.
Na Chris, nitaomba kitu kimoja, nikitaja mtu nafasi utupe sababu pia kwa nini tumemweka. Maana unajua kuna wengine wanaweza kuhisi labda tumemwonea mtu nini. Kwa hiyo Chris au Dope Boy atawaambia ni kwa nini huyo mtu nafasi ya 10, lakini pia kuna vigezo ambavyo tumetumia kumweka namba hiyo, au sio? Kwa nafasi ya 10 sisi kama timu ya IG tumempa Mama Dangote.
I don't know. Mama Dangote.
Yeah, nafasi ya 10 kabisa. So Chris, labda utusaidie kwa sababu gani unajua, yeah.
Mamake Chibu.
Yeah.
Utakumbuka mamake Diamond ni mtu ambaye amekuwa akiingia kwenye drama wakati wote. Kama unafahamu familia ya WCB always ni familia ambayo inaongoza kwa dramas. Ukienda Instagram, whether ni mitandao sana ya kijamii na nini, wanasumbua sana. Ni watu ambao wanajihusisha sana masuala ya drama. Lakini miongoni mwa kitu ambacho kilimsababishia aingie, tumemweka hadi kwenye top 10 na ndio maana tumefanya kwenye namba 10. Ni issue ambayo imetokea ina muda kidogo, miezi kadhaa imepita. Baada ya yeye kutangaza kuwa na mahusiano na yule mshikaji ambaye kidogo kamzidi umri, watu waliongea vitu vingi sana pale, unaelewa zile, it's like yo, unamdate mtu ambaye anakaribia kulingana na mwanao na nini, kitu kama hicho ni dharau and all the stuff. Kama unafahamu tena maneno ya walimwengu, kila mtu ana haki ya kuongea, fans wana haki ya kuongea kitu ambacho wanakifeel, au sio? Lakini vile vile miongoni mwa issue ambazo zilimfanya atolewe zaidi mapovu ni ile issue ya Hamisa Mobetto, ile skendo ya masuala ya sauti na nini, zile masuala ya kurogana na nini.
Ya uganga nini ya vitu kama hivyo ya. Wewe kwa upande wako, baada ya watu kudiss kwamba ana date na kijana mdogo sasa na mtoto wake, wewe unazungumziaje hilo lisi? Ni sahihi kwake au ni vipi? Maana mapenzi unasema hayachagui umri. Kwa upande wako ni vipi?
Mimi waga siwezi nikampangia mtu cha kufanya, ushaelewa bwana, kwa sababu mapenzi kama unavyosema hayachagui umri. Tushaona labda ulikuwa ni utamaduni mgeni labda Kiafrika Afrika na nini, lakini wenzetu ni kitu cha kawaida sana kufanya. Tushaona watu kama mbele huko unaona wanaoana mtu na mwanaume mdogo wedha au mwanamke mdogo na nini, lakini wanafanya maisha, ni mahusiano mwisho wa siku.
By the way, sasa hivi vijana wanapenda hizo mbishe. Mtu anakuwa na mtu ambaye kamzidi umri, unajua yeah, benteni, mtu anakuwa anapewa minoti, unakuwa una enjoy.
Umario au sio?
So nafasi ya 10 Mama Dangote, nafasi ya 9 Chris, nipe kibali nihitaje.
Kwenye namba 9.
Ya nafasi ya 9 naomba tumtaje ambaye nasema siku mbili tatu kidogo alikuwa na mushkeli kwenye mtandao, watu walimdisi sana huyu jamaa Idris Sultan. Nafasi ya 9 tumempa.
Safi, utakumbuka Idris, ukiacha masuala hayo sio ya drama ile kubwa sana iliyotokea juzi, masuala ya kupiga picha za utupu na nini, masuala ya msitu na nini. Idris amekuwa akiandamwa sana, unajua zile. Amekuwa akiandamwa watu wengi, nitaongea baadaye masuala ya msitu hayo.
Masuala ya nini?
Amekuwa akiandamwa sana toka alivyotokea kipindi kile ameshinda Big Brother na nini.
Amerudi akawa na date na Wema, watu wakasema baadaye kafilisika na nini, wakawa wanamtukana sana, wanamzungumza vibaya. Watu wengine wakawa wanazungumza kwamba hawezi kuchekesha kwa sababu tunajua Idris baada ya kurudi ndo alipata umaarufu sana baada ya kushiriki Big Brother. Na akarudi akiwa anaaminisha watu kwamba ana talent ya uchekeshaji, umeona. Lakini ilikuwa ni ngumu sana kutokana na watu wengi walikuwa waamini kwamba okay, Idris huwezi. Mwisho wa siku akaja na show yake na nini, aka prove what wrong kwamba yes, I can do it. Unajua zile.
Tatizo moja kwenye jamii ya Kitanzania, mtu kukuamini leo unafanya kitu gani inakuwa ni ngumu sana. Yaani mpaka mtu akukubali alafu yaani aamini leo unafanya nini ni kazi sana. Kwa hiyo mimi sikushangaa sana kuona raia ziwe hawamuelewi Idris kwa uwezo wake wa kuchekesha au nini. Kwa hiyo ni kawaida kwenye society vitu kama kutokea.
Safi, lakini issue kubwa ambayo sasa hivi inamwandama zaidi ni baada ya ile picha yake iliyovuja, umeona? Picha aliyokuwa imepigwa na nini, alafu inaonekana masuala ya msitu nini, haja shave.
Ile ilipigwa au kapiga mwenyewe?
Alipiga, sasa sijaelewa alosambaa alo expose picha ni nani?
Okay, kwa hiyo alipiga mwenyewe.
Alipiga ndio, ni picha alipiga mwenyewe, alikuwa anajipiga kwenye kioo na nini.
Au sio? Alidhamiria.
I don't know kama alidhamiria kuisambaza na nini, sielewi alipiga kwa lengo gani.
Mimi nakuwa na wasiwasi sana Creez, mastaa picha zao labda kama zile za utupu au za nini, the way inavyokuwa katika mitandao. Alafu ni nani ambaye anakuwa anazitoa? Mtu anapiga mwenyewe alafu mwisho wa siku kwenye mitandao ya kijamii unazikuta zimeenea. Kwa hiyo nakuwa napata wasiwasi mtu ambaye anasambaza zile picha ni nani, au ni yeye mwenyewe kwa kutafuta labda reaction kwenye jamii au ni vipi? Wewe unazungumziaje hiyo?
I don't know man, nobody knows kwa sababu mpaka picha zinasambaa, lakini mwisho siku unakutaga wapiga picha ni wao wenyewe ambao wanalalamika kwamba picha zao zimesambaa. So
Wana sababu zao za kwamba simu imepotea. Yaani simu yangu imepotea bwana wiki iliyopita, kwa hiyo aliiba simu ndo kasambaza.
yeah. Safi, lakini issue hiyo imemharibia sana sasa hivi. Hata ukiingia kwenye post zake, post nyingi anazoposti, robo nusu ya comments watu wanamwattack, wanamshambulia.
Watu wa mkubali.
Wale haters wameamka tena wanamwattack sana.
Anakula povu.
Yeah.
Anakula povu la kueleweka.
Yeah, tuanze kwenye namba 8.
Okay, nafasi ya 8 tumempa dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, Esma Khan wanamuita huyo. Nafasi ya 8, huyu ni miongoni pia kati ya mastaa ambao wanatolewa mapovu sana kupitia mtandao wa Instagram. Yeah.
Huyo ni naweza kusema ni star ambaye fans ama mashabiki wa Hamisa hawamkubali na sidhani kama watakuja kumuelewa. Unaelewa? Kama unaofahamu tena drama ile ya masuala ya uchawi na before kabisa ni watu ambao walikuwa wanamkataa sana Hamisa, walikuwa hawamkubali Hamisa toka za mazile, unaelewa zile. Ni wanamkubali Zari na walikuwa wanamkataa sana Hamisa kipindi ana date na kaka yao, zile rumors zinatokea za Hamisa kujihusisha na mahusiano na Diamond na nini.
Kwani Hamisa na Esma hawajai kuwa washikaji hata siku moja?
Ushikaji ule kusema ushikaji ile nini. Kuna time walikuwa wako fresh lakini haikudumu muda mrefu tena wakawa wamekaa wako tofauti.
Kumbuka kwenye ilikuwa ni 40 ya mtoto wa Diamond Dylan. Hamisa na Esma walishona paka sare ujue. Kwa hiyo tunaona kabisa walikuwa ni washikaji kipindi kile. Kwa hiyo sijajua katikati kumetokea kitu gani hapa paka wakawa hawaelewani. Yeah.
Acha hivyo, kipindi hazijavuja zile voice notes, tunakumbuka alikuwa anaenda mpaka kwa dukani wamemchukua yule mtoto na nini, so hivyo. Lakini mwisho wa siku sasa ni urafiki ambao haudumu, unaelewa. End of the day unakuta wanafanya hivi lakini baadaye wanakuja wanageukana, yanakuja mambo mengine tofauti. So amekuwa akishambuliwa sana na timu Hamisa kutokana na kile wanachokidai kwamba yeye anakuwa mzungumzivi, anamfanyia vitu visivyo Hamisa na nini. So timu Hamisa ni watu ambao hawamuelewi Esma na I don't know lini watakuja kumuelewa kwa sababu ni mtu ambaye anashambuliwa sana na hiyo timu Hamisa. Tuanze kwenye namba 7.
Okay, nafasi ya 7 tunampa mrembo kutokea UG, inamaanisha Uganda, ila kwa sasa anaishi South Africa, lakini pia ndio mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, Mama Tiffah, Zari.
That is the boss lady.
Yeah, nafasi ya 7 tumempa.
Sababu ya kumweka Zari nadhani hiyo ni sababu ambayo iko wazi kabisa, ushaelewa. Timu hizi sana zinakuwa zinamchengua sana muda mwingine. Timu Hamisa unajua zile watu ambao wamekuwa wanapigana nao, anapambana nao sana kwa sababu wanamzungumzia vibaya kutokana tu na ile battle iliyopo ex wa Diamond, wote ni ma exes wa Diamond, ushaelewa. Hamisa pamoja na Zari, yeah, wamekuwa wakimzungumzia vibaya, wanaposti muda mwingine mara oh sijui umri umeenda, wengine nini sura,
Wanashambuliana kweli kweli. Hivi zile picha huwa wanafanya vipi yani mpaka kuta kweli inapostwa picha yani unashangaa yani.
I don't know, so unajua mama masuala ya Photoshop tena.
Au sio? Lakini pia juzi kati kwenye ilikuwa ni birthday ya Diamond, baada ya kuchelewa kumuishi watu pia wakamzingua sana Zari.
Ile ilimuumiza sana. Kama unavyokumbuka Diamond alikaa anasubiri saa 6 tu ifike amwish birthday, unajua baby mama wake. Lakini yeye alichokuja kukifanya mwisho wa siku watu wengi hawakuitegemea kwa sababu alimuwish kwa kuchelewa. Hatumlaumu kumuwish kwa kuchelewa, lakini kilichozua taharuki ni caption, unaelewa zile mtu mwenye vikema vyake happy birthday, mtu mwenye vikema vyake ni kitu ambacho kilizungumziwa sana, watu walimwataki wale fans wa Diamond na nini, fans wa WCB kiujumla. Na kama unavyoona sasa hivi, kuna siku nilikwambia Zari umaarufu umepungua kiasi Bongo, ushaelewa. Unakumbuka kwenye birthday yake Zamani kabla mwaka huu, zamani zile unakuta mpaka timu zingine, yani ukiacha tu ameni wale members wa WCB, mpaka watu wengine mastaa wengine wa Bongo walikuwa wanampost au issue yote na muhusu Zari walikuwa wanamzungumzia vizuri. Lakini tangia ile imetokea mambo yale sijui kuwakataza Sende South na nini, zile drama zimetokea pale katikati, umaarufu umeshuka na amekuwa ni mtu ambaye kidogo sasa watu maadui wameongezeka zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. So yeah, naweza kusema ni mtu ambaye anatolewa sana mapovu huko IG.
Okay, mimi naomba niingie nafasi ya sita hapa. Huyu pia ni miongoni kati ya mastaa ambao wanatolewa mapovu sana kupitia mtandao wa Instagram. Nafasi ya sita tumempa Gigy Money.
Gigi.
Yaani miongoni kati ya watu ambao kiukweli ukipitia mitandao yao, kumtania akaunti zao za Insta, watu wanakuwa wanazingua sana pia.
Gigi Pesa. By the way, unaofahamu vituko vya Gigy Money. Unaelewa zile masuala ya kukaa picha za ajabu, ni vitu ambavyo vimekuwa vinamuumiza sana, unaelewa zile. Yeah, masuala ya mahusiano vile ni vitu ambavyo vimekuwa vinamfanya azungumziwe vibaya, watu wamseme vibaya. Lakini issue kubwa ambayo ilikuja kumtia loss kubwa ya kutukana kwa Instagram ni baada ya kwanza kumwattack Zari. Unajua zile kipindi kile imetokea ile habari ya Zari, nadhani alienda kujibu, alijibu comment ya shabiki, unaelewa? Yeah, akasema kwanza msimzungumzie hilo jina kwenye page yangu na nini, ni matusi. Kama unafahamu Gigi by the way lina maana mbaya, hatukatai. Neno tu Gigi lina tafsiri yake ni mbaya, ushaelewa? I don't know kwa nini Gigi aliamua kujiita Gigy Money.
Gigy Money.
Ushaelewa?
Au sio?
So can you imagine Gigi? So yawezekana labda Zari alikataa ile comment kwa jina kwa kuepusha ile neno Gigi, au alikuwa alijibu ile comment kwa kumlenga kweli Gigy Money. Lakini Gigi alitafsiri kwamba ile ilikuwa ni shoot ambayo limemlenga yeye. Issue ambayo ilikuja kumuumiza sana timu Zari, alikuwa anasema okay, yeah. Unajua zile wanamshambulia like yo.
Alafu cha ajabu wala kwa Gigi alikuwa ajali kabisa. Yani yeye mwenyewe ni yuko tayari na mashambulizi ya mapambano yeye na Zari. Alikuwa ajali kabisa, au sio? Bwana, nafasi ya tano, au sio? Nafasi ya tano tunakuletea huyu pia ni miongoni kati ya wale ambao wanatolewa povu sana kupitia mtandao wa Instagram.
Tuanze tu
Nafasi ya tano tumempa Hamisa Mobetto.
Mobetto,
Yeah, ni miongoni pia kati ya watu ambao ukipitia kidogo kwenye mapeji yale wanamshambulia sana huyu binti.
Madam Hero. And nashukuru kwa sababu sasa hivi imeanza kuwa design kama anapata watu wengi sana wanamsupport kuliko watu ambao wanamzingua. Ushaelewa? Utakumbuka katikati hapa drama, ukiacha masuala yale kule nyuma mahusiano na nini, timu Zari wakimwataki zamani. Hapa katikati ameshambuliwa na timu mbili tofauti, timu Zari pamoja na timu Wema. Though timu Zari kidogo alipunguza kasi, lakini ni timu ambayo bado ilikuwa inaendelea kumwattack. Kipindi sauti zimetoka zile, tumeona Wema naye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamshambulia. So unakuta wale fans wa Wema nao wote wanaenda kushiriki kufanyaje? Kumwattack Hamisa. Though timu Hamisa wamejitahidi sana kumtetea na baadaye imefika time sasa ukimya wa Hamisa ukawa umemsaidia kuonekana sasa it's like yo, mnanitukana lakini mimi ni mtu ambaye sijali na nini. End of the day yeye ndo kashinda ile battle kama unakumbuka. Watu wakawa sasa wanaomsupport ni wengi kuliko wanaomtukana.
Nilikuwa na maswali mengi sana kwa nini timu Wema alikuwa anamtaka Zari, yani Hamisa. Nilikuwa na maswali mengi sana yani, yep.
Sasa baada ya Wema kipindi kile zile voice notes kushadadia yale masuala ya voice note na nini. Unajua tena kuna wale timu Wema damu, yani ikitokea issue ya Wema whether ni nzuri au mbaya wao wataisupport tu.
Kabisa. Watu waelewe.
Unaelewa?
Okay. Nafasi ya nne tumempa Irene Uwoya, pia anaingia katika listi ya mastaa ambao wanapewa mapovu sana huko Instagram. So kama IG tumempa nafasi ya nne.
Mama waacha unafiki uende mbinguni. Hiyo ni hashtag ambayo anaitumia sana kwenye post sana sasa hivi Irene Uwoya.
Namwambia nani hapo?
Kwenye post sijui anamwambia nani, ila katika post, kila post anayoipost lazima utakutana na hiyo hashtag acha unafiki uende mbinguni.
Kuna mtu amemlenga. Jiwe gizani hilo. Jiwe gizani hilo.
I don't know ni nani analengwa hapo sasa.
Au sio? Okay.
Safi, lakini kitu kubwa ambacho kimekuja kumharibia naweza kusema kimfanya ashambuliwe sana. Utakumbuka achana na ile drama ya marehemu mumewe, hiyo tuweze tukizungumzia sana, lakini issue kubwa ni kuhusu mahusiano yake na Dogo Janja. Ukiachilia mbali kutoka watu ukizungumzia swala la umri, kipindi kile Dogo Janja ametoa nyimbo yake ile ya Imani na nini, watu wakasema unamtesa mtoto wa watu na nini, utamuua kwa stress, unaenda Dubai unakula bata na nini, mtoto wa watu unamwacha Bongo, afu unaonekana unalala na mwanaume mwingine na nini.
Ndugu yake.
So yeah, ni issue ambayo ili kidogo ilimharibia, na yeye mwenyewe unakuta kuna muda kama unakumbuka kuna interview tumefanya naye akasema kwamba watu wanazungumza kweli vibaya, lakini mimi sijali, unajua zile I'm just living my life na nini, ushaelewa. So ni issue ambayo imefanya sana Irene Uwoya ashambuliwe sana, watu wakimtetea Dogo Janja na vitu kama hivyo hapo.
By the way, Dogo aliulizwa, Dogo Janja, ni vipi mbona mkeo amekwenda Dubai peke yake, wewe umebaki Bongo? Akasema oh, wote ni wanafanya kazi, yule ni msanii, huyu pia ni msanii.
Sasa nafikiri atasema nini kwa mfano?
Labda unajua katika ndoa kuna makubaliano, umeona? Lazima ujue ni mfanyabiashara pia ni msanii, umeona?
Kwa makubaliano kwamba zikitokea outing kama hizo ruksa kutoka na mtu yote.
Pengine labda alikuwa yuko studio Dogo Janja, anafanya ngoma, kwa hiyo wakati huo ikabidi aende peke yake, na alikuwa ndugu, alikuwa na bro, yule ni bro wake ambaye alikuwa anamchukua.
Studio.
Alisema mwenyewe ya kwenye hoteli moja tulivu, afu kwa wawili tu yani.
Acha unafiki uende mbinguni mdogo wangu.
Nani mimi au?
Naongea na wewe. Tuna nafasi nyingine mzee.
Yeah, nafasi ya tatu tunampa Faiza Ally, Mama Sasha. Yeah, amechukua namba 3 kwenye listi ya mastaa 10 hao. Yeah.
Safi. Faiza Ally bwana, issue kubwa ambayo inamfanya ni mtu ambaye mara zote anatukanwa sana Instagram. Na by the way nahisi kama yeye ashaanza kuzoea hii hali. Ni mtu ambaye
So ashaanza. Amezoea wala ajali yani, yeah.
ajali, anatukana sana, anazungumziwa vibaya na nini, lakini ni mtu ambaye anachukuliwa poa sana. Utakumbuka ameanza kumwandama kwanza mke mwenzake, mke wa Sugu, akisema kwamba hampendi, na kuna interview nimefanya naye kwenye Miss Tanzania ule kwenye ile shindano la Miss Tanzania. Akasema kwamba mimi sio kwamba nini, Yesu mzungumzie vibaya, nakwambia kabisa simpendi, unaelewa? Issue ambayo kidogo watu wanamuuliza kwa nini, it's like yo, unaona wivu kwa sababu hivyo mwenzako kaolewa na Sugu na nini. Mara analalamika apewi matumizi, alafu amekuwa kama watu wanasema kwamba anamdisrespect Sugu na nini. So
Unahisi ni sahihi labda akiwa labda ana issue na Sugu, anampiga dongo Instagram yani, anamwasha yani kule kule Insta. Unahisi ni sahihi?
nilimuuliza hicho kitu, akaniambia kwamba ni life ambayo wamezoeshana. Kwa hiyo kuongea kisela yeye kwa Sugu ni kitu cha kawaida sana. Unajua zinaweza kumpigia simu, yo dingi ni aje, nahitaji labda hela sasa aende shule. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kawaida. Sijui yeye kasema hivyo, so you never know ni vitu gani ambavyo walikuwa wanafanya nyuma ya pazia katika maisha yao, lifestyle yao ilikuwaje. Ila yeye kwa mujibu wake anaongea kwamba ni maisha ambayo wamezoeshana. So watu wanamtukana, it's like una heshima, hufai kuwa mwanamke, sijui na nini, una maadili na nini. Lakini ni yeye ni mtu ambaye waga ajali always.
Sema ukiongea naye iko smart sana. Okay.
Very smart.
Nafasi ya pili tunampa huyu bwana anafaa kwa nafasi ya pili Chris. Yeah, tumeona kabisa wa IG Life tumeweka nafasi ya pili ni star wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Yeah, huyu nadhani hakuna ubishi katika hili.
And of course kwa Diamond hatutaki kuzungumzia sana leo kuhusu Diamond kwa sababu kila mtu anajua drama za Diamond, na mtu ni mtu ambaye amekuwaga waga anawalipua hata mashabiki sometimes wakitaka kumwandama sana, umeelewa?
Yeah. Tunafahamu.
Wakimtolea mapovu mengi waga anashindwa kuvumilia na walipua.
Yeah.
So unaweza ukatiririka hapo kwa tukumbusha ni kitu gani ambacho unakumbuka sana kuhusu Diamond kilichomfanya atokwe povu, atolewe povu sana huko IG, ushaelewa? Kwa kupitia ukurasa wa comment hapo chini.
Yeah, ni kweli.
Angusha comment yako niambie basi ni kitu gani ambacho unakumbuka Diamond kidogo kilimuingiza kwenye matata. Tumemweka namba 2 kwa sababu tunaamini anastahili.
Wanamuonea sana. Hata issue juzi ya nani yule Hawa. Kumbe alikuwa ana mpango wa kumsaidia ila watu wakawa hawajui, wakaanza kumwataki, bwana vipi umemwacha hivi na hivi, umeona? Yeah, kwa nafasi ya pili tumempa Diamond Platnumz. So
Nakupa kibali mdogo wangu, nisomee namba 1 yuko nani kwanza?
yeah, nafasi ya kwanza Dope Boy amenipa kibali cha kumtaja hapa. Yeah, huyu ndo amekalisha wale wote tisa yani. Nambari 1 Wema Sepetu, Miss Tanzania mwaka 2006.
Yaani kwenye mapovu katumia jiwe moja kulenga ndege wawili. Kwa sababu gani? Sidhani kama isingetokea issue inayoendelea sasa hivi ya kuzagaa kwa video zake za utupu, sidhani kama tungemweka kwenye namba 1. Ila hiyo ni issue ambayo kila mtu anazungumza sasa hivi Tanzania. Tanzania nzima inalia. Ulimwengu wa burudani, masuala kwenye kiwanda cha filamu, kila mtu nadhani kapanic, kila mtu amemind kwa uwezo wake alivyoweza.
Yeah, ni kweli.
Tushaona kina Aisha Buheti wameongea sana.
Ila mzee imekugusa sana niliwa.
Nimeumia kwa sababu ni mtu ambaye mimi sikutegemea, unaelewa? Kwa sababu unakumbuka washaongea sana Round Up, nadhani walizungumzia hili swala, waliongea sana, sitaki kuingia huko ndani sana, lakini show Round Up walielezea vizuri sana issue ile inaendelea kwa Wema.
Yeah, ni kweli. Anastahili kwa nafasi ya kwanza leo.
Anastahili kutokana na hichi kitu ambacho kinaendelea. Watu sasa hivi wanamtukana sana. Mimi labda watu wa share kwenye comment hapo sasa hivi niambie. I don't know kwa upande wako umeichukuliaje? Umeelewa? So unaweza ukashare hapo kupitia ukurasa wa comment na vitu kama hivyo, tutasomana vizuri. Esco, kwa leo nadhani tuna la ziada kwenye IG au na kitu chochote nataka kushare?
Sina tu, nimemaliza. Ile ndio top 10 ambayo tumewaandalia. Yeah.
So tukutane kwenye IG nyingine ijao. Usahau kuacha comment na like yako hapo, kwa sababu hiyo ndio inakusababisha upewe shout out hapa kupitia IG Live.
Unasemaje like?
Like yako.
Ah, like papo.
Yeah, like yako.
Like papo.
Kuna vitu umetumia mdogo wangu. Until next time, yo, mimi naitwa Creez Favors.
Yeah, man, it Esco.
Ciao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.